Wapendwa, karibuni tena katika chaneli yangu ya Jifunze Zaidi kuhusu kigugumizi. Leo nimekuja na kitu kizuri sana ambacho unaweza ukatumia simu yako kupunguza kigugumizi ulichonacho, na ni dawa nzuri sana. Kwa hiyo hii ni application ambayo ni ya kisayansi na teknolojia ambayo wanasayansi walikaa wakasema kwamba tuwasaidie watu wenye kigugumizi, tuwasaidie watu ambao watunzi pumzi ili kusudi waweze kutunza pumzi zao vizuri na waweze kusema vizuri. Application hii inaitwa Metronome, ipo kwenye Play Store, unaweza ukaidownload ukaiweka kwenye ukainstall kwenye simu yako, PC yako au kompyuta yako. Kwa hiyo ni application nzuri sana, inatumika na watu kutunza pumzi, kuzungumza vizuri na kufanya mambo yakawa vyako vizuri. Kwa sisi watu wenye kigugumizi, tatizo letu kubwa kabisa ni kuishiwa pumzi wakati wa kuzungumza. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii application nzuri na ukasaidia maisha yako kuzungumza mbele ya watu, kuzungumza sehemu yoyote ile kwa kutumia hii application. Kwa hiyo unaweza ukaifanyia mazoezi. Hii application inakuwa inatoa sauti kwa mfumo wa sekunde. Ina maana sekunde unaweza ukaiseti kwa sekunde, sekunde unaweza ukaiweka iende polepole au ikaenda kwa haraka kadri unavyotaka. Ina maana sekunde moja inatoka na biti moja, kwamba biti zenyewe zinakuwa kama tone ya t t t. Ina maana ukisikia hicho kitu t unasema neno. Kwa mfano t mimi, t naitwa, t Everius na kuendelea. Kwa hiyo au unaweza ukaifanya ikaenda haraka t t t kulingana na unavyotaka wewe. Hivi vitu vyote vipo kwenye vitabu ndugu zangu, vimeandikwa kwenye vitabu na watu wanasoma kama mimi nimesoma. Kwa hiyo unajikuta unakuwa interested, yani unashawishika. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni application nzuri sana. Kwa hiyo tumia simu yako kupunguza kigugumizi chako, tumia simu yako kuendeleza maisha yako mbele, tumia simu yako ubadilike, tumia simu yako ufanye vitu ambavyo vinakubalika katika jamii. Kwa hiyo na ndugu zangu, hii ni application nzuri sana. Ninawasisitiza hasa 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 sana wale wenye tatizo kama la kwangu, tatizo la kigugumizi. Ninaongea kwa kujiamini kwa sababu nimetumia njia nyingi sana mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo ni moja ya ufuatiliaji tu, ufuatiliaji. Ukiwa mfuatiliaji, hata Mungu naye anakubariki, hata kama asipotaka kukuondolea lote, lakini akakupunguzia ukali wa tatizo ulilokuwa nalo na ukajisikia mtu katika watu, kwa sababu watu wenye kigugumizi tuna tabia ya kuwa waoga. Kwa hiyo ukiwa mfuatiliaji sana, ukijibidiisha katika kile unachotaka kutoka nacho, yani uwe huru katika tatizo ulilokuwa nalo, basi na Mungu naye anakubariki, unakuwa vizuri kabisa hadi utashangaa. Kwa hiyo hicho ndicho nitaka tushare. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na unaweza kunifollow inbox. Mungu awabariki. Tumia simu yako kupunguza kigugumizi chako. Asante.